Gairo oye!
Dakika moja.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, la kwanza ni pongezi. Miaka mitano yako, miaka minne ambayo umeingia madarakani, mambo makubwa yamefanyika. Zaidi ya bilioni 16 tumeshapokea katika miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, naomba niende tu kwenye changamoto tano kubwa. Hatuna mahakama ya wilaya. Wananchi hawa wanaenda Kilosa umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 100 kupata huduma, na matokeo yake kesi nyingi za mimba tumeshindwa kuzitatua, lakini pia wale wanaotoa ushahidi wanaacha kwenda kwa sababu gharama ni kubwa. Mheshimiwa Rais, lingine la pili, hatuna ofisi ya mkuu wa wilaya. Nimejishikiza katika ofisi ya mamlaka ya mji mdogo, ofisi ni ndogo sana na dasi anashare na maafisa tarafa ofisi. La tatu, Mheshimiwa Rais, changamoto ya maji, tumepokea mradi wa bilioni 6.6 na kuna bilioni 2 tena za mtambo wa kuchuja maji ya chumvi, lakini Mheshimiwa Makame Mbarawa alivyokuja hapa aliahidi tarehe 15 maji yatatoka, mpaka sasa hivi maji hayajatoka, na mradi huu ni karibu wa bilioni 10. Tunaomba timu maalum ya kufanya uhakiki kuangalia value for money. Mradi huu kwa kweli unatuumiza kichwa. Mheshimiwa Rais, swala lingine ambalo bado linasumbua tarafa ya Nongwe, hakuna kituo cha afya. Tarafa ya Nongwe hakuna high school. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa, ile tarafa ya Nongwe pia iangaliwe ili tuweze kutoa huduma sahihi kwa wananchi wanyonge na wamaskini walioko tarafa ya Nongwe. Pia Mheshimiwa Rais, tarafa ya Nongwe hakuna barabara inayopitika mwaka mzima. Na tarafa ya Nongwe, Mheshimiwa Rais, mvua zipo mwaka mzima, kwa hiyo tuna uwezo wa kulima misimu miwili katika mwaka. Kwa hiyo tuna uwezo wa kulisha Dodoma iwapo barabara ile itatengenezwa. La mwisho, Mheshimiwa Rais, naomba pesa ikikupendeza.
Haya.
Stendi hii unayoiona ni stendi ya wananchi wa Gairo. Kulikuwa kuna stendi ambayo tulikuwa tunaitumia ya muda, lakini ikawa na changamoto ya ulinzi na usalama, ikawa na changamoto pia iko kwenye road reserve na wanaita buffer zone kwenye barabara. Kwa hiyo eneo hili ni kubwa, zina kilomita zaidi ya lina ekari zaidi ya 24. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kutakuwa na parking ya malori, kutakuwa na jengo la kusubiria abiria wanaposafiri, kutakuwa na maeneo mbalimbali. Tukipata fedha basi tutaweza kuwakwamua wananchi wa Gairo kiuchumi, lakini pia tutaweza kuongeza mapato ya halmashauri.
Haya, asante.
Asante.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, una lolote la kusema?
Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ridhaa yako ya kusimama na kuwasalimia wananchi hawa. Umefanya kazi kubwa kuanzia Morogoro, umekuja Dumila na sasa uko hapa. Tunakushukuru sana. Nikuhakikishie hali ya ulinzi na usalama ndani ya mkoa tupo vizuri. Kuna changamoto za hapa na pale, zote bado tunahangaika nazo, na kwa kweli tuko kwa ajili ya kupokea maelekezo yako. Tunakushukuru sana na tunaendelea kufanyia kazi. Mahitaji ni kama hayo, haswa kwa hapa Gairo, stendi ndio hiyo, ndio tunahangaika nayo, na mambo mengine mengi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais, ambayo tunahangaika nayo. Asante sana.
Asante. Mbunge wa hapa yupo hapa? Haya. Gairo oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa wilaya ya Gairo na ndugu wananchi, awali ya yote napenda niwashukuru sana kwa makaribisho haya. Sikutegemea kama nitakuwa na mkutano hapa. Mimi nilikuwa najiendea Dodoma, lakini ninyi wenyewe mmepanga mkasimama hapa kunipokea. Nawashukuru sana kwa heshima hiyo. Lakini la pili, ninawapongeza sana wananchi wa Gairo. Mji wa Gairo umebadilika sana. Hongereni sana kwa maendeleo makubwa mnayoyafanya. Ukiwa kwenye mlima kule ndipo unaiona Gairo ilivyo. Imepanuka na mnajenga nyumba za kisasa. Gairo ya miaka ya nyuma ni tofauti na Gairo ya leo. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Mimi napenda kuwathibitishia na kuhakikishia katika maendeleo mnayoyafanya, serikali ninayoiongoza itakuwa pamoja na ninyi. Ninajua changamoto haziwezi zikaisha zote siku moja. Ninafahamu mradi wa maji. Mradi wa maji nafikiri ni wiki moja wiki mbili, Waziri Profesa Mbarawa alikuwa hapa. Sasa nitafuatilia kwa waziri, kwa sababu huu mradi umechukua muda mrefu. Mradi umechukua muda mrefu, lakini nitafuatilia ili nijue umekwama wapi, na mimi nitawasaidia kuwakwamua. Lakini nasema kwa dhati, Gairo tatizo ni maji, na maji lazima tuyatafutie ufumbuzi. Na mimi nawaeleza ndugu zangu wa Gairo, wala msiwe na wasiwasi. Kama kuna fisadi au kuna jipu lolote lilicheza na huo mradi, mimi siogopi kutumbua. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, mliachie hili, mniachie nilifuatilie. Ninaenda Dodoma, nitakutana na waziri ili tujue tatizo liko wapi na ahadi yake aliyoitoa tarehe 15 bado haijakamilika. Kuhusu mahakama ya wilaya, hili nalichukua kwa kweli. Ni vyema tuwe na mahakama ya wilaya hapa, na hasa kwa sababu watu wa Gairo wanapelekwa sana mahakamani. Kwa hiyo na mimi nitawasaidia, tutakwenda kuzungumza na Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na Jaji Kiongozi, tuangalie namna ya kuanza kujenga mahakama ya wilaya hapa Gairo. Hili naomba mniachie, nitakwenda kulifanyia kazi. Hili la shule, maabara ya wanafunzi, wanasema wana jengo moja tu halitoshi. Kuna wanafunzi wangapi kwenye hiyo shule ya Sekwao? Mko 800 kuanzia form 1 mpaka form gani? Mpaka form 4. Na mtashinda kweli? Basi na mimi naanzisha mchango, nitachangia shilingi milioni 5 kwenye shule yenu. Njoo wewe head boy uje hapa nikukabidhi kabisa. Mwalimu mkuu yupo? Haya, njoo na DC na mwalimu mkuu na OCD wa hapa Gairo. Na kabidhi hii milioni 5 ikaanze kujenga. Ikiliwa na ninyi mjiandae kuliwa. Hii hapa. Sekwao oye! Gairo oye! Unasikia mwalimu mkuu? Yakaanze kujenga, na kwa sababu hapa ni barabarani nitapita siku moja. Kuhusu swala la stendi, kwenye special project zenu mmepewa hela ngapi hapa? Mkurugenzi, mmepewa hela ngapi kwa ajili ya miradi mikakati?
Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa miradi ya kimkakati hatujapewa hela yoyote kwa sababu Katibu Mkuu Hazina alisitisha kutoa pesa.
Mlikuwa na mradi upi?
Tulikuwa na mradi wa kujenga soko la kisasa,
Kwa hiyo hata stendi hamkuiweka.
ndio tulikuwa tunaandika andiko liko karibia 75% tukamilishe.
Sasa mnafikiri maandiko yote yataandikwa siku moja mtapewa? Haya, nimeelewa. Kwa hiyo kwenye mapendekezo yenu ilikuwa ni soko wala sio stendi. Nafikiri mmenielewa sasa. Kwenye pendekezo lenu lilikuwa ni nini? Soko. Kwa hiyo madiwani hawa pamoja na diwani wenu aliyezungumza hapa walipeleka mapendekezo kwenye full council ya soko, sio stendi. Nafikiri mmenielewa, lakini nimelielewa, mniachie niende nalo. Lakini kikubwa katika fedha mnazozikusanya, na ninyi mnaweza mkaanza polepole, kwa sababu nina uhakika hii stendi mtakuwa mnakusanya fedha na halmashauri mnakusanya fedha. Haiwezekani halmashauri zote 180 na kitu zijengewe stendi na serikali. Lakini nimeielewa kwamba shida ni hii, lakini mmeshindwa hata kujenga tu libanda hapa. Yaani halmashauri hii yote imekosa hata milioni 10 za kujenga banda la kupumzikia wasafiri. Kama huyo amejenga na ni raia, wala sio halmashauri. Yule mtu amejenga mgongo wa tembo pale na mlango wake mmoja, na yeye wala sio serikali ya halmashauri, Ninyi mmeshindwa kuweka banda hapa hata la kupumzikia wasafiri. Mambo mengine ni ninyi mnatakiwa kupanga. Mnasubiri Magufuli aje wajengee? Kwa hiyo mambo mengine ni mipango yenu. Na diwani wa hapa ananiomba stendi, kumbe yeye alipitisha soko. Najua mmenielewa. Kwa hiyo halmashauri, DC, mkurugenzi, RC na watendaji wa Gairo, pangeni katika makusanyo yenu, mtoe percentage fulani, nunueni mbao, chomeka pale, au mabomba ya chuma. Ngoja niwafundishe wanavyojenga. Chomeka pale, chomeka lingine katikati, lingine pembeni, lingine huku, lingine huku, lingine huku. Pitisheni mbao juu, halafu nunueni mabati, pigeni kenji. Watu watakapokuja wakati wa mvua watajipanga pale, na wala haikosti hela yoyote. Kupanga ni kuchagua. Nitakapoona mnaanza kufanya kitu ndipo uombe. Wewe umefiwa huli, waje walie majirani. Gairo oye! Gairo safi! Nimesikia hiyo changamoto ya maji, nimesikia changamoto ya jengo la mahakama, nimesikia changamoto ya wanafunzi, lakini kikubwa ndugu zangu wa Gairo, ninawapongeza viongozi na ninyi wananchi wote kwa kazi nzuri mnazozifanya. Gairo mmeibadilisha. Nilipopita hapa mara ya mwisho na leo, mabadiliko ni makubwa. Hongereni sana. Hili nalisema kwa dhati bila unafiki. Lakini tuendelee kuchapa kazi. Mvua zimeanza kunyesha. Na Gairo ninyi ni wakulima wazuri. Chapeni kazi. Na asiyefanya kazi na asile. Na narudia hapa kuzungumza nililozungumza Morogoro. Serikali haitaingilia bei ya mazao ya wakulima. Haiwezekani serikali ikasimama pale na kuanza kupanga bei ya mahindi. Hiyo serikali itakuwa imefilisika kutawala. Kwa hiyo serikali ninayoiongoza, na nataka niseme kwa dhati, hatutapanga bei. Hatutapanga bei ya mbuzi anapopelekwa mnadani. Hatutapanga bei ya mchicha unapopelekwa sokoni. Hatutapanga bei ya tikiti maji. Hatutapanga bei ya ng'ombe. Hatutapanga bei hata ya ukwaju ukiupeleka sokoni. Na ndiyo hivyo hivyo hatutapanga bei ya mahindi. Yatajiendesha kwa soko. Na huu ni wakati wa wakulima. Pandisheni tu. Anayeona mahindi yamekuwa ya bei ya juu, aenda akalime ya bei ya chini. Tanzania tuna soko kubwa la watu milioni 450 ndani ya SADC. Lakini tuna soko pia kubwa ndani ya Afrika Mashariki, watu milioni 165. Wakulima ndugu zangu ambao ni zaidi ya 75% katika nchi hii, tumieni nafasi hiyo. Nilipokuwa Zambia waliomba mahindi. Afrika ya Kusini wanahitaji mahindi. Kenya wanahitaji mahindi. Na majirani zetu wengi. Unapokuwa na chakula wewe ni tajiri. Kwa hiyo serikali haiwezi kamwe kuingilia kupanga bei, kwa sababu bei ya mahindi inapoteremka serikali haiingilii kupanga bei ili mahindi yapande. Kwa hiyo yakipanda vile vile haiwezi kaingilia kuyashusha. Wakulima, huu ni wakati wenu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Wewe lima mahindi yako, peleka sokoni, na tumeshazungumza kwamba ukiwa na kilo zako mradi zisizidi tani 10, tani 1, safirisha free, hakuna kulipia ushuru. Kuna kodi zaidi ya 100 tumezitoa kwenye mazao. Limeni, pangeni bei mnavyotaka ninyi. Ukienda sokoni ukakuta mahindi unayo wewe tu, pandisha bei, Hata kama ni kilo shilingi 500,000. Anayetaka aje anunue, asiyetaka akanunue viazi au akafanya nini au akalime yake ya kuzaa haraka haraka akayale. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, tusidanganyane. Ni vile vile mtu anapopeleka mnada wake, mtani wangu Mgogo anapeleka ng'ombe, unampangia bei. Akikuta ng'ombe pale kwenye mnada hawapo, atapandisha bei. Nasema uongo? Sasa kwa nini wakulima tuwaingilie? Nataka niwaambie, nilipigiwa kura na wakulima na wafanyakazi na wafugaji na wavuvi. Nitaendelea kusimama pamoja na makundi haya yote. Chapeni kazi, na sasa mvua zinanyesha, katumieni hizi mvua kulima. Ndugu zangu, mnisamehe sana ndugu zangu wasafiri, nimewachelewesha mimi. Nawaomba msafiri salama. Lakini ndugu zangu wa Gairo ninawashukuru sana. Nitapanga siku moja nije hapa. Nitakuja hapa tukae tuzungumze vizuri. Tuzungumze vizuri. Ila kwenye hili banda ngoja nilichangie milioni 5 mjenge kwa ajili ya wasafiri hapa.